Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Kisha pale ambapo nitaona matendo yangu yanapimwa moja baada ya moja, la kwanza hilo, la pili hilo, la tatu hilo, akayaangalia vizuri, akaona potelea mbali, kama mambo ya kidunia nitakosa na niyakose, lakini haya niyapate. Haya ndiyo ambayo yatakayonifanya nivuke katika sirat, njia ambayo ni nyembamba kuliko wembamba wowote unaojua wewe. Tena baada ya hapo sasa, njia hiyo inapita kati na kati ya moto. Kwa kulingana na matendo ya kiumbe ndivyo spidi atakayovuka katika njia hiyo. As-siratu haq, hii sirati Allah ameiweka ni haki na kila mmoja lazima apite hapo. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote kati yenu lazima apite motoni. Nini maana ya kupita motoni? Maana yake atapita katika ile njia ambayo ukidondoka hapo umedondokea motoni, lazima utapita motoni hapo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, thumma nunajji alladhina ttaqau, wallahi tutawaokoa na hatari hiyo. Maana hiyo ni njia hatari hiyo, haitaki masahara kabisa. Ni pahala ambapo wembamba wowote unaojua wewe, kata nywele yako au ndevu yako kisha inyooshe hivi, utizame ule wembamba wake ule, basi wallahi ni mnene. Kwa namna ilivyosifiwa njia hiyo ni nyembamba mno. Allah ameweka huo ndo mtihani wa mwisho huo. Ukivuka hapo, naam, moja kwa moja peponi. Lakini kama itakuwa mtu ana majafafa, hakujiandaa na akhera, wallahi anadondoka, na akidondoka hapo hakuna kwingine, ni kudondoka katika jahannam. Anasema Allah tabaraka wa taala, thumma nunaji alladhina ttaqau, sisi tutawaokoa waliomcha Mungu, wanadharu dhalimina, na tutawaacha madhalim waliodhulumu katika dunia wakazidhulumu nafsi zao, tutawaacha fiha jithiya, wakiporomoka katika moto wa jahannam, wakiruka wakikaa kulia kushoto, lakini ndo mambo yamekwisha hapo. Sasa mtu mwenye kujifahamu bana, na akajua katika hali zote hizo lazima nitapita, lazima vitu vyote hivi nitakutana navyo. Naam, hatojali majuto atakayoyapata na mihuzuniko na misononeko ya kukosa kwake dunia na hadhi ndogo katika dunia, hilo halitomshughulisha yeye, lakini akili yake yote ina concentrate, vipi mimi nitafanikiwa katika vitu hivi ambavyo nitakumbana navyo kimoja baada ya kimoja.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tutaingia kwenye vipando vyetu na gari zitakwenda, zitafuata gari. Gari ya maiti itangulie mbele, nyingine zifuate nyuma.
Naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi.
Ndugu zangu, kikubwa zaidi turudi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala juu ya tukio hili ambalo ni tukio la mahala, kila mmoja katika sisi atafikia kuguswa na hilo. Tunapishana tu siku, miezi, miaka, lakini lazima utapita mlango huo, kwa kauli ya Allah aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Lugha ya Qur'an, walillahi alhamd, ni lugha yenye balagha ya hali ya juu, lugha ambayo inagusa hisia kwa kiasi kikubwa sana. Allah anazungumzia suala la kila nafsi itaonja umauti, kutokana na kuwa suala la umauti sio endelevu, ni jambo linatokea mara moja, kama vile mpishi wa chakula haambiwi kaonja kwa sababu amekula sahani zima. Sio kuonja huko, kuonja ni kiasi kidogo tu, alafu kuna kula sasa kwa baadaye. Kwa hiyo kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itaguswa na umauti. Ni jambo ambalo linahitaji, ndugu zangu, maandalizi. Na umauti, kama ndugu yetu ambaye tumemswalia hivi punde asubuhi hapa, unakuja katika staili tofauti. Umauti huja ghafla. Wangapi ambao ni wagonjwa bado wapo vitandani, bado wapo hospitalini, na wengine walikuwa ni wagonjwa kwa muda mrefu, lakini ikafika hatua wamenyanyuka kutoka vitandani, wameachiwa, wamepona na maradhi waliokuwa nayo na wanafanya shughuli zao. Lakini kuna mtu kama hivi ndugu yetu huyu, ghafla tu jana watu kuna ambao jana baada salati al-isha wakiwasiliana naye,
Alipita hapa jioni wakati wa saa 11 kidogo.
naona naambiwa halipita pia. Sasa kuna watu wamezungumza naye, wamekaa naye, wamepanga naye harakati mbalimbali, kama alivyo yeye ni mudiri dawa, amepanga nidhamu za dawa na taratibu mbalimbali na baadhi ya watu jana, leo hayupo, leo hayupo. Ni swala linalokuja ghafla. Kwa hivyo kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti wa'idhan, umauti unatosha kuwa ni mawaidha. Ughafla uliompata ndugu yetu kufikiwa na umauti, yawezekana ni mimi na wewe pia, naweza ikatujia namna hiyo. Je, umeandaa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani tuishi katika hali ya kuwa tuna maandalizi saa zote juu ya safari hii. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighadi, enyi ambao mlioamini mcheni Allah na iangalie nafsi nini imetanguliza kwa ajili ya kesho akhera, na nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho akhera. Kila mtu awe anatathmini imetanguliza nini. Jalia leo nazungumza mimi hapa saa hizi la asri sifiki, nimeandaa nini? Kwa hiyo tunatakiwa Waislamu saa zote kuwa
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.